Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano, Mheshimiwa Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, Mjumbe wa Bodi ya AGRA, Mwenyekiti wa Tuzo za Chakula Afrika na Rais mstaafu wa Tanzania. Lakini pia nitambue uwepo wa kakangu Mheshimiwa Mizengo Kayanza Pinda, Waziri Mkuu mstaafu, mtoto wa mkulima ambaye tutampa jukumu kwenye mambo haya. Lakini pia Mheshimiwa Hailemariam Desalegn, mwenyekiti wa bodi ya AGRA na waziri mkuu mstaafu wa Ethiopia, dada yangu Dr. Agnes Kalibata, rais wa AGRA. Nitambue pia waliokuwa nasi kwa kutufuatilia kwa mitandao, Mheshimiwa Alvaro Lario, rais wa IFAD, lakini pia kaka yetu Masiwia, mwenyekiti au rais wa Econet. Waheshimiwa mawaziri, manaibu mawaziri, makatibu wakuu na viongozi wote wa serikali mliopo nasi, waheshimiwa wabunge wa kamati na wabunge wa mkoa huu, makatibu wakuu, viongozi, Dr. Kusiluka na ndugu yetu Zeina, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, lakini kwenye makatibu wakuu ametambulishwa ndugu yetu Olivia Kamara, katibu mkuu toka Rwanda, lakini pia wenyeji wetu mkoa wa Dar es Salaam, mkuu wa mkoa na timu yako, tunawashukuru kwa kuturuhusu kufanya shughuli kwenye mkoa wenu. Waheshimiwa mabalozi, washirika wa maendeleo kutoka taasisi mbalimbali na sekta binafsi, washirika wa AGRA na washiriki wote mliopo na mnaofuatilia kwa njia ya mtandao, viongozi wetu wa dini, nimewaona baadhi yao wako hapa, viongozi wa dini, ndugu wanahabari mnaoturushia matangazo haya, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Waheshimiwa, mniruhusu nami niongeze sauti yangu kwenye kumshukuru Mungu kwa kutuwezesha kujumuika hapa katika hafla hii adhimu ya siku hii tuliyojipangia ya uzinduzi wa Jukwaa la Mifumo ya Chakula barani Afrika kwa mwaka 2023, African Food System Forum kwa mwaka huu 2023. Ndugu zangu, kabla sikuendelea, tarehe kama hii mwaka juzi 2021 tulipoteza mpendwa wetu rais marehemu Dr. John Pombe Magufuli, na naomba bila kusimama hapo tulipo tupate dakika moja, kila mtu amwombee kwa imani yake. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake pahali pema peponi. Amin. Ndugu zangu, kwa niaba ya serikali na wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kushukuru kwa dhati uongozi wa Jukwaa la Mapinduzi ya Kijani barani Afrika, the African Green Revolution Forum AGRF, kwa kuipa Tanzania heshima ya kuwa mwenyeji wa jukwaa la mfumo wa chakula katika bara la Afrika kwa mwaka huu 2023. Nilikuwa na mazungumzo ya muda mrefu na Mheshimiwa Desalegn, lakini pia Agnes, na wakati ule tunaanza mazungumzo sikudhani kama kweli Tanzania tunaweza leo kuwa hapa kuzindua baraza lile kuja kufanyika hapa mwaka huu. Nilikuwa naangalia kama haitawezekana, kama inawezekana. Tumekwenda na hii safari, lakini tulipofika hapa meona kabisa inawezekana, na nawashukuru sana kwa kunitia moyo na kuniambia unaweza, beba hiyo challenge.
na itawezekana. Kwa nashukuru sana. Lakini nimshukuru sana Mrisho Mpoto kwa message yake aliyotoa. Nataka nimwambie ninamfahamu vyema. Alivyosema tutume tukaseme huko, basi nadhani waziri utafanya mazungumzo naye ili umpe kazi ya kumtuma kwenda kusemea huko kuhusu kilimo na vijana. Lakini niseme hakika hii ni ishara ya imani kwa kukubalika kwa mageuzi mbalimbali tunayoendelea kutekeleza hasa katika sekta ya kilimo. Wenyeji wa mkutano huu una umuhimu kwa taifa letu ambapo zaidi ya asilimia 25 ya uchumi wetu unategemea sana sekta ya kilimo. Kwa miaka mingi kilimo chetu kilikuwa ni kilimo cha kujikimu na hatukwenda hasa kwenye kilimo cha biashara, ukiacha yale mazao ambayo kiutamaduni wetu ndio mazao yetu yalikuwa ya biashara: pamba, kahawa, chai na mazao kama hayo. Lakini mengine haya hatukwenda kibiashara, kwa tunalima tu kujikimu. Sasa serikali kwa makusudi tumeamua kutoa kipaumbele kwa sekta hii ya kilimo, na sababu nitazisema baadaye. Na ni matumaini yangu kuwa kufanyika kwa mkutano huu ni hatua moja mbele na mwanzo mzuri wa kupatikana kwa matokeo tunayoyatarajia kwenye sekta hii ya kilimo. Lakini niseme shukrani zangu pia ni kwa wote waliojitoa kwa hali na mali kufanikisha shughuli yetu ya leo. Kwa wageni wetu mliotoka mbali, poleni kwa safari. Karibuni Tanzania. Pamoja na wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao, tunawaambia asanteni sana kwa kujumuika nasi. Najua nyote ni wakereketwa wa kilimo na kwa pamoja tutashirikiana kuhakikisha kuwa swala la usalama wa chakula na lishe au lishe bora ni ajenda ya kila mmoja wetu. Tumesikia hapa historia nzuri ya au maana na kazi zao AGRF na AGRA ambayo sitaki kuirudia, lakini tumemsikia pia Rais mstaafu Dr. Jakaya Kikwete akituambia kwamba Tanzania ilishawahi kufanya mkutano wa AGRF mwaka 2012 na mkutano ule kwa kiasi ulichangia maendeleo ya kilimo tulionayo leo. Kwa niseme sasa, kwa Tanzania kuwa tena mwenyeji wa jukwaa hili ni hatua nyingine ya kuitangaza dunia kwamba au kuitangazia dunia kwamba nchi yetu ina